Acha damu yako, wanashindwa hata kujifunika na baridi ile Arusha. Watoto wako sita wanajifunika ka blanketi kamoja. Mama ndo anageuka refari usiku kuamua vita. Mama, hey, amevuta. Ndo anaenda, we usivute, mwenzako ajifunike, usivute. Hivi kweli miaka hii ni ya kuwapa watoto wajifunike blanketi wawili wawili kweli? Miaka hii. Mwangalie jirani yako, mwambie kama unafunika watoto wako watatu blanketi moja, Mungu akurehemu. Miaka hii. Hivi nyie mlio na maduka, blanketi ndogo za watoto zinauzwa shilingi ngapi? 30. Hasa kweli unashindwa 30? Mbona umesuka nywele za 30? Hujali watoto na baridi la 30. Si bora ungenyoa kipara watoto wawe wanajifunika. Yaani unajali wigi lako hilo kuliko watoto wako waliokaa tumboni miezi 9. Vitoto vinajikunja utafikiri matairi ya basikeli yaliyopata pancha. Wako ndani ya kablanketi kamoja, wako watatu. Huyu anasema goti lako hilo. Huyu anasema na wewe nani unanigusa. Huyu ndogo. Vitoto vinatwangana, vinatwangana ngumi, vinatwangana hapo mpaka kimoja kikilala ndio. Ndugu, usingizi ni starehe. Kama kuna starehe duniani ni usingizi. Ndio maana katika vitu vilivyo na staili nyingi ni usingizi. Usingizi una staili nyingi. Mara ukunje magoti, mara uangalie juu, mara uwe kama umekanyagwa na gari, mara sio umefanyaje, mara umekweka nini. Yaani usingizi una staili mbalimbali. Mara uweke hivi, mara uangalie, mara uangalie. Usingizi una starehe. Sasa kwa nini unawakatisha watoto wako wanashindwa starehe ya kuweka miguu juu, ya kufanya hivi, mwenzake mguu huo, sijui na nini. Usingizi una starehe kwa sababu unapo Google usingizi, una Google kwa staili mbalimbali. Kuna watu wana Google amelalia tumbo, ana Google. Akiona imerodi imekataa, anageuza tena. Ana Google ameangalia ubavu ubavu, anakuta hauji tena. Ana Google ameangalia juu. Kila usingizi ni starehe inayotafutwa. Sasa watoto wako na staili moja, utafikiri wako kisongo. Ni kulala tu. Wamejinyosha. Ni kama wanaambiana haya sasa tugeuke. Alafu nakuta watu wenyewe ni watoto wa kijana mbichi, binti mbichi, amewazaa akiwa mbichi. Ukimkuta barabarani anatembea kwa mikogo na mkoba wa bei, tusendo twa bei, tuviatu twa mchuchumio, hata kutembelea juu utafikiri kindama kinajifunza. Lakini hawezi kuwanunulia watoto mablanketi, hawezi kuwanunulia watoto nguo. Yaani watoto wanateseka. Nikihubiri mnaniambia mchungaji una kiherehere, yani unaingilia familia za watu. Hii ndio kazi Mungu aliyonituma, kuingilia familia za watu. Huo ndio wito wangu. Hayakuhu, yanani huu. Yanani huu kwa sababu hao ni taifa la kesho. Hao ni taifa ambalo baadaye tunawategemea. Watoke mawaziri humo, watoke madokta humo, watoke marubani humo. Sasa kitoto kikikulia stress hicho, alafu baadaye kinakuja kupewa kazi serikalini, si tutaisoma namba? Ndio unakuta kiongozi serikalini mkali huyo, unajiuliza ukali katoka wapi? Alikolelewa. Alikosa mpaka usingizi. Tutegemee sasa atuone huruma. Amen. Ndio. Hivi mnafikiri nisiposema mimi, watoto wako wanaweza kusema ulivyo mbabe? Wanaweza kukueleza kwamba baba, hii sio sawa ya kujifunika. Hey, katafute la kwako. Mshukuru kwamba nyie mna mablanketi yapo. Sisi enzi zetu tulikuwa tunalalia ngumi. Wewe enzi zako ulikulia mwaka 47, kipindi cha sanduku la posta. Sasa hivi ni www.com. Watu wanatakiwa viko na vitanda vya double Deka, tengeneza double decker kamoja kalale juu, kengine chini, kengine kaweke hapo. Kama ukiwa bingwa wa kuvifyatua, uwe bingwa wa kufyatua vitanda pia. Usiwe bingwa wa kuwaleta duniani waendelee kuteseka. Kila mtoto anakuja na viroba vyake. Nani kasema? Nani kasema? Mungu kabla hajamleta Adamu alipanda bustani kwanza, ili mtoto wake asijateseke. Akamwandalia bustani na matunda na mito na vitu gani. Sasa wewe baba gani huna mipango? Pote la pote, hata mniseme kiasi gani, sipunguzi ukweli. Uzuri nikisema kutoka moyoni, unasema ila huyu baba anachosema ni kweli. Hey, sema ni kweli. Ndio maana nilikuwa nawaambia wenzenu, mshukuru mimi sijapewa kutunza kanisa kama walivyopewa marafiki zangu. Mimi ni mtu huru, makanisa yote ya kwangu. Lakini ningekuwa na kanisa kama hivi, mungeisoma namba. Mbona mungenyoka? Mungenyoka tu. Kwa sababu mimi nisingekuwa na vikundi tu vya maombi, vikundi tu vya maendeleo ya kiroho peke yake. Vingekuwepo na vikundi vya maendeleo ya kawaida ambacho kinapita kila mwezi, kila familia tunaenda kukagua maisha yake yakoje, yana ushuhuda au yanamwaibisha Yesu. Yaani tunaenda na daftari, tunasema tutangulie kwenye choo unachojisaidia ili tujue kachoo ndiko kiwanda cha kipindupindu au choo kimekaa vizuri. Tuone choo kimekaeje. Maana tuko tu choo twingine mtu ajisaidii mchana, anasubiri yani usiku ndo angalie kushoto azame. Tungekagua choo chako kina mlango au kina shuka lile linapeperuka, ukikaa mle ndani unashikilia namna hii. Tunataka tujue. Tungekagua choo chako, tukimaliza tunakuja jikoni, tukague jiko mahali msosi unaandaliwa, tukute misufuria ya mwaka jana, miganda ya ndizi ya juzi, miinzi inapita mlu utafikiri umeweka mzinga wa nyuki. Tukague kajiko kako kanapigwa deki kanasafishwa. Tukitoka pale tuje sebuleni, tukitoka sebuleni tuone kitanda unapolalia, mto umekaeje? Je, kamechafuka kama jiwe la kusugulia kisu au mto umekuwa sawa? Shuka lime rangi yake au limechafuka tangu limenunuliwa? Mablanketi yanafuliwa au Mungu anakuokoa na korona kwa neema yake? Tujue. Tukimaliza chumba chako tunahamia kwa watoto, tuone wanapolala, alafu tulete ripoti kwenye baraza la wazee kwamba mumuite fulani hali iko hivi, fulani hali iko hivi. Kwa hiyo kuna watu siwaone wako simati hapa nyumbani kwao wachafu. Umewahi kuona mchungaji unaenda kumwombea mgonjwa Mkristo wako, unafika pale na kasauti kako ka upole, hodi hapa, unakuta nipo kule chumbani, unaingia unasema kwa hiyo nije nikuombee? Hapana mchungaji, nitakukuta sebuleni. Walisema unaumwa sana, nitajikaza. Unajikaza nini? Kwani mchungaji asiingie huko? Umefuga majini? Kwani chumbani kuna shida gani? Anaogopa madabwada utakayoyakuta huko. Huko uvunguni ni dampo. Yaani chumbani kwao hawalali kwenye chumba, wanalala kwenye jalala. Hey! Muulize jirani yako, tukija jumuiya utaturuhusu tuangalie unapolala? Ndio maana watu wakiingia chumbani kwake utafikia naingia sijui handaki la vita. We, kuna shida gani? Anampiga mtoto anasema ulifunga mlango. Hey, funga mlango. Kuna shida gani? Kuna majini yatatoka. Kwa nini usifungue mlango hewa iingie? Kwa nini usifungue madirisha hewa iingie? Wanasema watu watachungulia tu blanketi twangu. Muulize jirani yako, unapohama unahamaga mchana usiku? Muulize sababu ya kuhama usiku ni kwamba mchana unakosa muda au kuna vitu unaficha. Kuna watu wanaona kagodoro kangu watu watakaona, sijui tanuni tangu watakaona. Kwa hiyo usiku saa 4 ndio nakuta mtu anasukuma mkokoteni wake. Hey. Ndio maana nilikwambia juzi kati kwamba ni heri uwe masikini wa kawaida kuliko kawa na pepo la nini? La umasikini. Pepo la umasikini ni baya kuliko umasikini. Umasikini unaweza ukatoka kwenye umasikini, ukakomaa, ukafanya biashara, ukafanya kila kitu, ukatoka umasikini. Unaweza kuukwepa. Unaweza ukakomaa, ukafanya nini, ukalima, ukafanya nini, ukatoka. Lakini pepo la umasikini utaishi nalo katikati ya utajiri. Yaani una hela lakini unaishi maisha ya kimasikini. Mwae kuona watu wana hela, angalia wanazovaa. Mitumba, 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 mitumba. Ana hela, tu viatu anatovaa twakulinganisha kwenye vichanja. Ana hela, hajawahi kushona suti ya 300,000, 200,000. Ukisema suti shilingi ngapi? 150,000. Hata kama suruali tu 2,000 mbili, elfu ngapi ngapi, anasikiza kile kwa sauti 500, 2,000. Ana hela lakini anaishi maisha ya kimasikini. Ni shida. Na nilikwambia dalili za kuonyesha una pepo la umasikini. Nilikwambia. Wangapi hawajui zile dalili? Unasema mchungaji, mimi sijui dalili kwamba na pepo la umasikini. Nilikwambia dalili mojawapo, nenda nyumbani kwako. Ukiona vikanda mbili vya zamani vilivyokatika hujatupa bado vimepangwa, una pepo la umasikini. Ukiona una chupa ya perfume ya zamani ambayo perfume iliisha lakini umeweka juu ya kabati, una pepo la umasikini. Ukiona umenunua flat screen bado ile TV la chogo umeliweka liko pale, hujawapa watu wa kijijini, una pepo la umasikini. Ukiona una misuruali vingine huwezi hata kuvaa lakini bado inaning'inia kwenye kamba, una pepo la umasikini. Ukiona una viatu vingine vilichana vimeachama hivi viko chini ya kitanda, una pepo la umasikini. Ukiona una kiredio cha zamani hakitumiki lakini bado kiko juu ya kabati, una pepo la umasikini. Ukiona una kopo la kolie ambalo mafuta yalisha zamani lakini unalitunza, una pepo la umasikini. Ukiona kwamba una kihotipoti kilisha ng'oka na vishikio lakini bado kipo jikoni, una pepo la umasikini. Ukiona una vikombe vina ngeu utafikiri vilienda kupigana Iraki lakini bado vipo kwenye kabati, una pepo la umasikini. Ukiona wana wa Mungu, haleluya! Mwangalie jirani yako, mwambie umekoswa koswa, au mwambie kafanye usafi. Ndio maana wakati mwingine unapita mjini unamwona kichaka kusanya makopo makopo chini ya mti, unasema Bwana Yesu mrehemu, Bwana Yesu mrehemu. Kichana naye anasema kweli Yesu aliwakuwarehemu nao wengi, hata we ni mwenzangu, sema tu tumezidi.